Deo Soka, tuambie nini kilitokea na mlikamatwa mkiwa wapi? Kwa sababu tumepata taarifa kwamba wewe ni moja kati ya vijana ambao mlikamatwa mapema kabisa.
Sisi tulikuwa ofisini kwetu, ofisi za Temeke, wakati tunahakikisha kwamba tunajiandaa na safari, lakini kilichotokea ni kwamba walituvamia watu ndani ya ofisi yetu, wakaamrisha watu wote walale chini, wakawa wamechukua mabegi, wakachukua simu pamoja na kukamata watu wote ambao walikuwepo pale. Obviously walikuwa ni watu ambao walikuwa wamevalia nguo za kiraia, lakini walikuwa na bunduki, walikuwa ni wengi sana. Lakini baadaye wakaanza kututawanya kwenye vituo mbalimbali. Obviously tunafika polisi wakasema kwamba tumefanya kosa la kukusanyika, lakini ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 20 lakini pia ibara ya 11 kifungu cha 4 mpaka cha 5 kinatoa haki kwa vyama vya siasa pamoja na wanachama kukusanyika, lakini tulikuwa ofisini. Sasa ukisema kwamba tulikusanyika na kati watu wako ofisini kwao inakuwa inaleta shida kidogo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na wanaharakati wote hawajawahi kuvunja amani sehemu yoyote. Watu ambao wanavunja amani ni jeshi la polisi, kwa sababu kila kitu ambacho tunachokifanya tunakifanya kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba ya nchi. Hakuna sehemu hata moja ambapo tumeweza kuvunja katiba ya nchi. Lakini ukiangalia polisi ambao walikuja kutukamata hawakutuonyesha searching warrant, lakini waliingia ndani ya ofisi zetu. Ndani ya ofisi zetu tunatunza nyaraka mbalimbali. Kipindi hichi tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna mipango mingi. Kwa hiyo tunaona ni hichi kilichotokea sio kwamba ni mambo ya Generation Z wala sio mambo gani, ila huu ulikuwa ni mpango wa kutaka kuharibu demokrasia na kuendelea kuwafanya vijana wawe waoga. Lakini ukiniambia kwamba Generation Z au kuna matamko ambayo yalikuwa yanatolewa na mratibu wa uhamasishaji Twaha Mwaipaya au mimi kupitia ile press yangu, hakuna jambo lolote ambalo lilivunja sheria.
Intelijensia ya polisi ilivyowaambia kwamba tayari wamebaini viashiria vya uvunjifu wa amani na msitishe hilo kongamano, ni kwa nini vijana wa Chadema mligeuka kuwa wakaidi kwa jeshi la polisi ambao wao ndio wanajua, wao ndio wataalamu wa masuala ya ulinzi na usalama? Kwa nini mlikaidi na mkaendelea bado mipango ya kuendelea na hilo kongamano lenu?
Ukisema kwamba polisi wana intelijensia, kwanza watuambie ni nani ambaye alimpiga Tundu Lissu risasi. Lakini vile vile au polisi unaosema ni wana intelijensia, watuambie ni nani alimpiga Sativa risasi. Lakini hao hao watuambie wanachama wetu ambao waliopotea mpaka sasa hivi wakina Dionis Kipanya wako wapi? Watuambie watu ambao wanaopotea mpaka sasa hivi wako wapi? Kwa sababu tunaposema kwamba polisi au unapoisifia kwamba polisi wana intelijensia, ni lazima kwanza waweze kulinda raia na mali zao, hiyo ambayo ikiwa ndio kazi yao kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Lakini ukisema intelijensia, hakuna intelijensia yoyote ambayo polisi wanaweza wakasema kwamba Chadema tulikuwa tuna viashiria vyovyote vya kuvunja amani. Watu wanasafiri kwa mabasi na ukiangalia hata watu sisi ambao tulikuwa tunasafiri, hakuna mtu yoyote alikuwa amebeba kitu chochote ambacho kinahatarisha amani. Watu walikuwa wamebeba mabegi yao, watu walikuwa na maji, watu walikuwa wanaenda kwa ajili ya kwenda kwenye kongamano ambalo hata CCM wenyewe walifanya Zanzibar na hawakuzuiliwa. Kwa hiyo hichi ambacho tunachokiona, napenda umma wa Tanzania wajue ni kwamba polisi kupitia CCM wanataka kuendelea kuvunja moyo vijana ambao wanaopambana kuhakikisha wanadai haki, wanadai katiba mpya, wanataka Tanzania ambayo ni Tanzania ambayo itakuwa inafuata misingi ya katiba na sheria. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wanachokifanya, lakini hivi vingine vyote ni visingizio.
Asante sana.